Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hapa gazeti lake refu kwelikweli kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, gari yake, wafukunyuku wa watu wasiompenda Hamisa Mobetto, ameweza kuhakikishia kwamba jamani, gari ambayo Hamisa Mobetto bwana ameweza kuonekana nayo amenunua ni ya kwake 100%. So ameweza kuposti hapa kadi ya gari, kaweza kuposti nini vyote huko kwenye Mange Kimambi hapo, na akidai kwamba jamani, gari ya Hamisa Mobetto si feki. Kwa sababu kwamba jamani, mnaotafuta kadi ya gari la Hamisa Mobetto, Mange Kimambi tumeshawafanyia hiyo kazi, nimeshaposti kwenye app, tena nimeposti zaidi ya kadi ya gari. Siku hizi kadi ya gari zinaweza kuwa feki. Sasa Mange Kimambi tumepita njia ambayo ni zaidi ya kadi ya gari, fanyeni kuja kwenye app. Jana vijana wangu walizoom ile video ya Hamisa Mobetto, tuliweza kuipata plate number ya gari kuwa ni T 864 EDG. Mange Kimambi tumeingia chimbo, gari liko na jina la Hamisa Saidi Mobetto, yani kaweka Saidi instead of Hassani. Sijajua kwa nini, na ushahidi uko kwenye app na anayetaka kujihakikishia. Jamani, mnaonijua mimi kwenye kazi yangu sinaga undugu au urafiki. Hata mpale mwenzangu na mnaye mteteaga kila siku anasema kwamba ninaye mteteaga kila siku anasema Nandy alipozingua na ile range ya birthday, Mange Kimambi app tuliweka ukweli wazi bila kujali ukaribu wetu na Nandy. Sasa hata Hamisa Mobetto angekuwa kazingua pia, ningemfyatua, ila Mange Kimambi tumehakikisha kwa ushahidi kabisa kuwa wa registration uliopo kwenye system gari ni la Hamisa Mobetto 100%. Yani hata wakachutame wakaroge, ile gari ni la kwake, hajazima wala hajakodi kwa ajili ya show. Anasema it's ya car. So Mange Kimambi bwana, baada ya kuwa ameandika hivyo, bado ujumbe ni mrefu kweli kweli, lakini acha tunapeleke kwenye comment moja kwa moja. Huyu akaja akasema kwamba ila Wasafi hawampendi Hamisa, sijui kwa nini. Kila siku wanajaribu kumchafua, lakini Mungu anamsafisha. Hata kama sio yake, wao inawahusu nini? Alafu wanaume wazima hovyo kweli kweli, wana mambo kama wanawake, sijui wapoje. Yakaja akasema na bado ataroga sana. Juma Lokole anaongea sana. Usikute kamtamani mubaba wa watu, wivu huo. Kwa sababu kwamba umesahau kuambia gari ni tofauti na zao. Kwa hiyo hiyo gari unapata range tatu kama hizo zao. Kwa sababu kwamba nimefurahi kinoma, maana dada Mange ile show ya Wasafi linaharisha tangu lione range mrembo Hamisa, yani linahangaika kwelikweli. Hamisa akajua kuwakomesha. Asante dada Mange, maanake huyo amemzungumzia Juma Lokole. Kwa sababu kwamba haya ndiyo maendeleo sasa. Ukiondoka katika maisha ya mtu hakikisha unapambana hata kumzidi kama inawezekana. Kwa sababu kwamba Hamisa mtoto wa dadangu uko juu sana, mamako, mama nyota yako ni kali, Mungu mkubwa, toka ulipoachana na ile familia ya Uswazi mambo yako yako buruburi. Anasema enjoy mama. Anasema kwamba mtoto wa dadangu Msoma hatuzai maboya. Kwa sababu mamake Hamisa Mobetto ni mtu kutoka Mara, ni Mnata. Yakaja akasema Mange, unatusahau sana followers wako Instagram. Watu wa app ndo unawapa first priority, sio vizuri dada. Yakaja akasema kwamba mtu unakaa unahangaika na gari ya mtu, unahangaika kujua nani kampa, wakati huo huo mimi natembea kwa daradara. Hapana ise, umbea sio poa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba I love Hamisa Mobetto, nyie usafini leo wanawaza jinsi ya kuzima habari ya Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba ila uwezi kumchana Hamisa bwana, huwa unampamba tu, sema akajua kuwanyamazisha mtaa wa saba, ipo siku wataheshimu tu, watamheshimu tu. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole, najua unaarisha na hii habari Hamisa na ana level kwamba Hamisa hana level hizo za kuposti kitu anasema ambacho sio chake bwana, na wasimlinganishe na Wema Sepetu. Wema ni grandmother, wa Hamisa Mobetto. Hamisa ana age ya Wema na bwana huyo ni Mkongo, ana enterprise private za dhahabu huko Kongo. Oh. Mwingine pia akaja akasema Mange tuna shida ya app. Okay. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba we choko unaenyea hapa akaandika matusi kweli kweli. Juma Lokole wahi kwenye hapo kode kadi shoga una wivu kweli wewe, mpaka kwa wanawake tafuta wenzako, usishindane nao, ushindane nao, wachawi wenu ni watapeli. Hamisa kawanyosha. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kwa hasira, hebu tupostie hiyo kadi ya gari hapa Instagram ili huyu mwanaume Juma Lokole aumbuke live. Akaja akasema kwamba njoo njoo, anasema kwamba Juma Lokole njoo wewe, hebu hapa nenda kawai kwenye app fyu. Mobetto ni mmoja tu anaiwapa joto kikosi kizima cha Wasafi. Naona bwana kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja tu, lakini anawapa joto kwelikweli kikosi kizima cha Wasafi. Wadangaika kwelikweli kutaka kumchafua lakini ndo hivyo anakuambia hachafuki. Lakini ndo hivyo anakuambia kwamba Hamisa ni mwamba wa kaskazini. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi hanaga mbambamba. Akaja akasema pia kwamba Hamisa wakanyage visokorokwinyo hawaamini wanachokiona. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa kwamba geti za kufyatua kipenzi changu. Okay, sawa, hapa anauza geti. Akaja akasema kwamba tushavamia akaunti ya Shemela walai nili handsome hilo balaa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.